Bro, nataka utuambie unaitwa nani alafu tuendelee.
Kwa majina ni Edwin Njoroge Wachera, mimi ni mkaaji wa hapa Nairobi.
Wewe ni mwanabunge wa bunge la mwananchi ama?
Mimi mwananchi hapa.
Oh, sasa nataka tuongelee politics za nchi kidogo. Of course tumeona mzee ameenda juzi RailaOdinga. So nataka utupatie maoni yako. Wewe unaona ODM bila mzee inaweza ikajisustain sahii in the political arena?
Kwanza Raila Amolo Odinga was the heart of ODM. Bila Raila Amolo Odinga lazima kutakuwa na challenges na msukosuko katika kile chama. Kama tunavyojua ODM is the longest and the strongest party in Kenya and also in East and Central Africa. Pia ni chama ambayo imekuwa kwa miaka mingi sana. Vyama mingi zimekuja zikienda. Lakini kwa sasa ambapo mzee ameenda, tayari hata kabla mwili wake haujakatika tunaanza kuona bado kumeanza kuwa na mgawanyiko. Sauti ya mtu kama Secretary General Edwin Sifuna haiendani na wale wanachama wengine kama kina Junet Mohamed na kina Ali Hassan Joho. Tunaangalia sauti ya mtu kama Babu Owino haiendeshani na sauti ya kina Millicent Omanga. Kwa hivyo tayari hata kama mwezi haujaisha tangu baba atuache, tunaona tayari kuna mkatiko. There's already separation in the party. So that is a clear indication that ODM has no futures from today, na hichi ni chama ambacho hakitaenda mbali kutoka leo.
From now?
Yeah, from now onwards.
Now, tukibaki hapo kwa Baba, Baba has been the figure of opposition in the country for the longest time.
Yes. Yeah. Sure.
Even at the time when he decided to work with the ruling parties, still alikuwa akona ability ya kutuconvince ya kwamba yeye bado ndio opposition leader. Now that he's not there, who do you think anaweza akajaribu kuvaa viatu zake in the opposition right now vile unaona?
Viatu za baba ilikuwa ni kiatu kubwa sana because Raila Amolo Odinga was smart politically and also alikuwa knowledgeable, na Raila Amolo Odinga was a courageous man. I don't think there's any leader today who can portray the courage that Raila Amolo Odinga portrayed. And if there's someone who can at least try to put on the shoes of Raila Amolo Odinga, we can speak of maybe someone like Babu Owino. We can also speak of someone like Rigathi Gachagua, but Rigathi Gachagua has to come out from Central Region and make his party DCP and also be a national figure, not a regional figure. Lakini kwa sasa sioni mtu yoyote ambaye anaweza kutoshea katika kiatu cha Raila Amolo Odinga.
So ukisema you don't see anyone mwenye anaweza akatoshea kiatu ya RailaOdinga, then what's the future of the Kenyan opposition?
The future of Kenyan opposition as we like kwa sasa ukiangalia rais ambaye yako William Ruto ni rais ambaye anajaribu awezavyo kumaliza opposition, kumaliza upinzani yote. Maana alileta hata ile the main opposition leader Raila Amolo Odinga katika serikali yake kupitia broad based. Sasa ukiangalia unaona William Ruto amejaribu ku get hold kwa hawa watu wote wa opposition ku make sure that they are on his side. So the future of opposition is in ICU. Wacha tuseme namna ile. Sioni kama kuna mtu kwa sasa tena. Ukiangalia kama hili jambo ambalo limeletwa mambo na freedom of expression, mambo na cybercrime na nini, hili ni jambo ambalo linagandamiza maneno na kujiexpress kwa viongozi ambao tuko nao leo katika hii nchi. Yeah.
Now talking of that hiyo bill, what do you think should happen? Do you think watu wanafaa kuandamana ikuwe relooked at ama watu wanafaa kufanya nini?
The bill should be amended. Inafaa ibadilishwe some clauses, sababu when you look at that bill, it is not fair enough. We as a nation, we've fought for very many years for our democracy. And in democracy, that's where we get the freedom of speech. Wakati ile bill inakuja, sisi kama Wakenya tunanyimwa freedom of speech. Sababu ile bill inakuja inaleta ile dictatorship, ile mambo ya zamani ya kwamba lazima tuongee na sauti moja na lazima uongee vile rais ambayo anataka. Rais hata kama anaongea kitu ambayo haikupendezi ama serikali inasema jambo ambalo halikupendezi, wewe huwezi simama upinge lile jambo, sababu sasa utaekelewa kesi ya kwamba unaharibu na unagandamiza sheria za mitandao. Ndio.
Yeah, earlier ulikuwa unasema about Rigathi Gachagua being a regional man, yani ni mtu wa region moja and he has to go national.
Leader, yeah.
Juzi jana, actually jana tumeona the governor of Nyeri ambaye allegedly kuna watu wenye wanasema ni spokesperson ama ni mouthpiece ya Rigathi Gachagua aki celebrate the death of the late Right Honorable Raila Odinga. What could you say about that in as far because hatujaona so far Gachagua kama amemourn Raila.
Mutahi Kahiga, Nyeri governor, Nyeri County governor, I don't think he is the mouthpiece of Rigathi Gachagua. In fact, he would be working for the government. Yesterday's speech kutoka kwa gavana wa Nyeri, naona kama ilikuwa ni njia ya kudrive attention from, unajua Wakenya right now, Kenyans are concentrating on this cybercrime bill. So that one might be a way of diverting the attention of Kenyans waangalie upande mwingine. Secondly, the speech and the words of Mutahi Kahiga, that is a clear handwriting of William Ruto, because it is Mutahi Kahiga who spoke in Nyeri, but today we've seen the chairperson of ODM in Bondo saying that Rigathi Gachagua should not go to Bondo. Hence, it's not Rigathi Gachagua who spoke, it was Mutahi Kahiga. So they used Mutahi Kahiga, they are using Mutahi Kahiga to fight Rigathi Gachagua indirectly. So nadhani kwa Mutahi Kahiga yale maneno alisema kweli si maneno ya kutolewa na mwanasiasa, sababu for now we are mourning and Raila Amolo Odinga is a historical man. He was a legend and he's someone to be celebrated by our nation Kenya.
Now tukimalizia, my last question, let us talk about the Nairobi politics. Eh? For the longest time RailaOdinga amekuwa na control sana Nairobi. In most cases unaona most of the decisions that are made in Nairobi mostly anakuwa influenced. Na isipokuwa the last election ya Sakaja, of which Sakaja won after, of course Sakaja pia ashai work na Baba. Yeah?
Sure.
So most aliwin the heart of the people while he was working with Baba. Now that the mzee is not there anymore, una feel hii 2027 vile tunaingia, of course Babu Owino has hinted anaenda kusimama and we have other politicians wenye wanataka kusimama governor Nairobi. Who do you think anaweza aka take over Nairobi in the absence of Baba?
Baba has been controlling Nairobi politics mainly because ulikuwa unapata many members of county assemblies walikuwa chama cha ODM. So he would sabotage the whole county management by, kama juzi ukiangalia walikuwa wamesema wata impeach Sakaja, lakini when Baba intervened, ile mambo ya ku impeach Sakaja ikasimama. Lakini kwa sasa mimi kama kijana, maoni yangu hapa Nairobi, na nikiangalia kuna Babu Owino, nikiangalia kuna Sakaja, pia nikiangalia kuna wapinzani wengine kama Agnes Kagure. Mimi nasema kwa muda sasa tumeona uongozi wa vijana, tumeona viongozi wa wazee. Ni vyema sasa tujaribu uongozi wa mama, tuone pia kama mama anaweza leta mabadiliko hapa. Na sababu hata tukiangalia ground na vile ground inasema, mimi nikisikia ground, nikisikiza ambavyo wamama, wazee na vijana wanasema kutoka Jamu kwenda Kibera, kwenda Umoja, kwenda Pipeline, Embakasi kote, nasikia watu wanasema huu ni wakati wa mama na ni vyema tujaribu, we test the waters, tuone vile pia mama anaweza tufanyia hapa Nairobi.
Kwa hivyo wewe una feel this time round Agnes Kagure ako na uwezo wa kutransform Nairobi?
Yeah. She's very much capable. She has worked with Sonko, and Sonko was the best governor we've had in Nairobi County. So I'm sure she will follow the footsteps of Mike Sonko. Na pia ukiangalia historia yake, she's an international leader. Tumemwona akifanya kazi na mataifa mbalimbali in terms of building the economy and finances. So tunaamini hata tukimpatia hili jiji letu kuu la Kenya, this being the capital city of this nation, ataweza kutransform. Na kama kawaida, mama ana huruma, mama anajali na mama atatufanyia kazi.
Asante.